Kakupendelea wewe, katumpendelea sote Waislamu tuwepo hapa hadhir tukiwa na afya zetu tele Waislamu. Labda na wapo ambao wanaumwa lakini waliwajibika kuwepo hapa Waislamu kwa ajili ya kusikia qala Allah wa qala Rasul. Kulazimia kusikia Waislamu, Mungu amesema na Mtume amezungumza Waislamu. Wallahi yote haya si kwa sababu labda sisi tunavaa vizuri, labda ndio maana Allah katupendelea sisi tuwepo Waislamu. Na ilhali Waislamu wapo waliotamani Waislamu waipate siku kama hii ulioipata wewe Muislamu, lakini Allah Rabbul Izzat wa Jalal wallahi hakupenda wawepo kama ulivyokuwepo wewe hapa Waislamu. Muda kama huyu wapo ambao wanaokota barabarani Waislamu baada ya kupata maajali mapikipiki, labda kupigwa visu, na muda wanaingizwa hospitali Waislamu. Lakini wewe Allah akakujalia takrima Waislamu, umemwacha mume wako ndani, masha Allah, baada ya kupata ruhusa umefika hapo Waislamu. Wala si kwa ajili labda kuja kutishiana nguo, nimevaa nguo ya thamani Waislamu, lakini kwa mapenzi yake Allah, Allah amejalia wewe miongoni mwa wale ambao wataka siku ya leo wawepo Waislamu. Hebu tupige picha Waislamu, wako wengi ambao tulikuwepo nao mwaka uliopita, lakini leo wallahi hawapo Waislamu. Wako wapi Waislamu? Asbahtum fi turabi dafina Waislamu, wallahi wamezikwa, matuta ya udongo Waislamu yako juu yao Waislamu. Lakini Allah katupendelea mimi na wewe Waislamu, katupa Ramadhani, katuongeza Ramadhani, kama alivyosema Mtume kwamba Ramadhanun wa Ramadhanun mukaffirat Waislamu. Anasema Mtume kwamba atakayejalia ukipata Ramadhani akaipata tena Ramadhani Waislamu, wallahi kitendo cha ukipata Ramadhani mwaka kwa mwaka, wallahi Allah Rabbul Izzati Jalal anakusamehe madhambi yako Waislamu. Naomba Allah tabaraka wa taala rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma na si mwingine ni mzee wetu, mwalimu wetu, kipenzi chake Allah Rabbul Izzati Jalal, Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Waislamu wallahi amekubali kufa ni mapengo, ila tu na kufa mapengo alihakikisha kwamba ujumbe aliopewa na Allah Rabbul Izzati Jalal aliufikisha vikamilifu, na leo Uislamu tumeupata masha Allah, ingawa wenzetu mpaka kuutangaza kutufikia Uislamu, wallahi wengi wao walizikwa hawana viungo vya kukamilika, lakini na wewe tunatamba na Uislamu wetu na tunacheza nao na Uislamu wetu Uislamu.
Sallallahu.
Allah nakuomba kwa utukufu wako Allah, mpe kheri baba huyo kwa alipo na mjalie aliyokuwa mazuri, Allahumma amin. Watukufu wa Islam, kwanza nitapenda kutoa shukrani za dhati kwa ndugu zangu, mashehe zangu, kwa taasisi yetu pendwa, taasisi ambayo inafahamika Waislamu ndani ya jiji la Cape Town, ambayo ni taasisi ya Glama, ambao Waislamu kwa takrima kubwa kwa mara nyingine tena masha Allah walitufikiria nasi tukapata na sehemu katika taasisi hii, ingalau siku kama ya leo tarehe 8 kuja ukaa chini na nyinyi tukizungumza maneno yake Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hiyo natoa shukrani dhati kwa taasisi hii ya Glama, nikisema kwamba Allah tabaraka wa taala awalipeni kwa kazi kubwa wanayofanya usiku na mchana. Allah awajalie kazi wanayofanya kwa ajili ya kutangaza dini, Allah awafikishe na awalipe nayo. Na vile vile nitakuwa mwizi wa fadhila kwa kama nitashindwa kutoa shukrani za dhati kwa nyinyi kina mama ambao wallahi muda kama mzito kama huyu mmeviacha vya kwenu, mmekuja hapa kwa ajili ya kuisikia maneno yake Allah tabaraka wa taala. Niseme ya kwamba Allah akujalieni mlipotoka nyumbani kwa usalama, na Allah akurudisheni nyumbani mkiwa salama salimina, na Allah warahisishieni, awapeni kheri waume zenu ambao walikupeni idhini na ruhusa ya kuja kumsikia Allah na mtume wake siku ya leo Islam.
Naam.
Na Allah akujalieni mwisho uliokuwa mwema, na akujalieni kalima la ilaha illa Allah kuwa ni kauli yenu ya mwisho.
Amin.
Watukufu wa Islam, ama maudhuuna alyawma, nizungumzia kitu gani Waislamu? Maana naona kama mengi mazuri. Shekhe wangu Sheikh Hamisi masha Allah kisha yazungumza kisha maliza, lakini itakuwa si vyema nasi tuyazungumza yale ambayo tuliyoyaandaa siku ya leo. Insha Allah, in kana umri baqiya, kwa kama Allah atatuwafikisha kabisa, tutaizungumzia unwani ya mada yetu ya leo.
ambayo unwani yake inasema adh-dhunub la yaqwa shahru Ramadhan ala takfiriha. Adh-dhunub, madhambi Waislamu, madhambi ambayo Waislamu hata mwezi mtukufu wa Ramadhani, wallahi madhambi haya Ramadhani hii haitoshelezi kusamehewa kwa madhambi ya Waislamu. Dhunubun la yaqwa shahru Ramadhan ala takfiriha, madhambi ambayo Waislamu ambayo tunayatenda usiku na mchana, hata mwezi mtukufu, hata mwezi wa baraka, wallahi na utukufu wa Ramadhani, lakini madhambi haya hayafutwi wala hayaondoshwi na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ahbaba Rasulillah, ayuha almuslimun, ha huwa shahru Ramadhan qad afalat shamsuhu lilghurub ayamun ويودعنا وداعا لعلي يكون وداعة الأخير ربما نلقاه في عام القادم إن كتب الله لنا، إن كتب الله لنا ذلك. Watukufu Islam, akina mama, dada zangu na akina mama, tunaambiwa kwamba huwa shahru Ramadhan, huu ni mwezi mtukufu wa baraka Islam. Qad afalat shamsuha lilghurub Islam, tunauona mwezi wa Ramadhani kana kwamba mwanga wake Waislamu umeanza kufifia Waislamu, ishara kuonesha kwamba Ramadhani jua lake linakwenda kuzama, ishara kuonesha kwamba Ramadhani Waislamu inakwenda kuisha Waislamu. Rubama nalqahu, na Ramadhani Waislamu kana kwamba inatupepea kituaga Waislamu, na ni kweli Waislamu. Leo tarehe 19 Waislamu, zimebaki kama siku kadhaa ili Ramadhani iwe imetuondoka Waislamu, inatuaga na huenda kabisa ikatuaga moja kwa moja. Huenda kuna wale ambao Allah Rabbul Izza Jalal kawajalia Ramadhani ikawa ni ya mwisho. Huenda mimi ambaye nazungumza ikawa ni wa kwanza nisipate Ramadhani nyingine, na huenda wewe bwana kanisikia muda kama huyu ikawa Ramadhani yako ya mwisho. Ramadhani nakuaga Muislamu, ikwambia kwamba kwa heri ndugu yangu buriani, kunipata tena wallahi ni majala. Rubama nalqahu fi ami alqadim insha Allah, huenda kwa mapenzi yake Allah Rabbul Izza wa Jalal, huenda Waislamu kuna wale ambao watakayejaliwa tukaipata tena Ramadhani kama tulivyoipata Waislamu, in kataba Allahu dhalik, kwa kama Allah Rabbul Izza wa Jalal atakuwa amekuandikia kuipata Ramadhani Waislamu. Kuna wale wengi wetu Ramadhani tumecheza Waislamu, kuna wale ambao Ramadhani mashaallah wameikwenda kama jinsi Allah alivyotaka. Allah, tunakuomba Rabbul Alamin kwa utukufu wa huruma yako ya Allah, tutupe Ramadhani nyingine ya Rabbul Alamin, na tupe kheri zake na baraka zake ya Rabbul Alamin. Na Ramadhani ya Allah tujalie kheri zake na baraka zake tuzipate ya Rabbul Alamin. Utukufu Islam. Kwanza nitapenda kuzungumza hadithi yetu ya kwanza katika mada yetu ya leo Islam. Hadithi hii Islam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba qal man sama ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba atakayejaliwa kuupokea mwezi wa baraka Uislamu. Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam maishani mwake kote alikuwa akiita Ramadhani mwezi wa baraka Uislamu, tofauti na sisi tunauita kwamba ni mwezi mtukufu. Ni kweli ni mwezi mtukufu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam maishani mwake hakuwahi kuita hata mara moja mwezi wa baraka, lakini alikuwa akitumia kauli ya kwamba mwezi wa baraka. Na kumbe mashekhe, inshallah tuwafunze watu tuzoe na maneno ya Mtume, maana ndiyo sunna, tuzihuishe, tuzifufue Waislamu sunna ambazo zimelala. Maneno ambayo Waislamu mengi ambayo tunayazungumza ni maneno ambayo yamekuja kuja na hatujui yametoka wapi Waislamu, ila tunapoyapata maneno ya mtukufu wa daraja kinya tahara, basi tudumu nayo, maana hayo yana kheri zaidi kuliko maneno ya mtu yeyote Waislamu. Anasema kwamba Atakayefunga mwezi wa baraka imanan, kwa imani Waislamu, wahtisaban, na huku akawa na yaqini akifikiria kwamba Ramadhani yangu naifunga lakini kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na Allah ndiye ambaye atakayenilipa Ramadhani hii. Allah anasema kwamba Mtume, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbik, basi Allah atamsamehe madhambi huyo ambaye alifunga Ramadhani kwa imani na utarajia kwamba Allah ndiye ambaye atakayemlipa Ramadhani hii, akaheshimu sheria zote. Basi Allah anasema Mtume ya kwamba Allah tabaraka wa taala atamsamehe mja huyu madhambi yaliyotangulia Waislamu. Sasa Waislamu, hii ni hadithi ya kwanza. Ama hadithi yetu ya pili inakuja, qala sallallahu alayhi wasallam, anasema mtukufu wa daraja kwamba man qama ramadanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbik. Tazama Waislamu, maneno haya yamerejea kwa mara nyingine tena Waislamu, lakini tofauti imekuja man sama, lakini hadithi ya pili imekuja man qama, atakayesimama, atakayesimama Waislamu kwa ajili ya kuzifanya ibada za mwezi mtukufu katika mwezi wa baraka Waislamu kwa imani, na huku akitarajia kwamba Allah ndiye ambaye atakayemlipa sawa na ibadati atakazozifanya Waislamu kwa imani. Wallah, anasema Mtume ya kwamba Muislamu huyu atasamehewa madhambi yaliyopita Waislamu. Hadithi ya kwanza imepata kwamba atakayefunga Ramadhani atasamehewa madhambi ya mwaka uliopita Waislamu, madhambi ya mwaka, madhambi yaliyopita Waislamu. Na atakayesimama kwa ajili ya kuzifanya ibadati, umesimama tarawehe, ibada zote za tarawehe umeanza na imamu mwanzo mpaka mwisho, na haitoshi Waislamu, umejaliwa kuamka usiku ukazifanya ibada kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake kwamba as-salatu layl mathna mathna, swala za usiku ni raka mbili mbili Waislamu. Ukawa unasimama, umeacha usiku wako Waislamu, hukujali jasho wala hukujali mbu, hukujali labda baridi, ukasimama kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, ukaziunga raka zako mbili na muda ukaupata kwa zingine mbili Waislamu. Sunna hii ikawa ni asili yako ndani ya Ramadhani, ukayafanya mambo kama Waislamu kwa imani na ukatarajia kwamba Allah Rabbul Izzati wal Jalal ndiye atakayekulipa Waislamu. Allah anasema ya kwamba utasamehewa madhambi yaliyopita Waislamu. Hadithi ya pili hiyo. Hadithi ya tatu anasema sallallahu alayhi wasallam ya kwamba man qama lailatul qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbik. Tazama Waislamu, neno hili limekaririwa na Mtume katika hadithi tatu Waislamu, ambazo maneno yamepishana baadhi ya maneno Waislamu. Anasema Mtume ya kwamba atakayesimama kwa minajili ya kutafuta ule usiku wa makadara Waislamu, usiku wa makadara ambao ni Lailatul Qadr. Huu ni usiku ambao Waislamu Allah tabaraka wa taala anayapanga makadara ya kila mwanadamu ndani ya mwaka mzima. Allah tabaraka wa taala anafanya haya majambo ikiwa ndani ya usiku wa Lailatul Qadr Waislamu. Sasa Muislamu atakayesimama kwa minajili ya kutafuta usiku wa makadara ambayo insha Allah kama Allah atajalia, huenda usiku huyu wa leo mambo yakaanza insha Allah. Ya Allah, tunakuomba Rabbi tuwezeshe ya Allah na utujalie ya Allah kutafuta usiku wa makadara Rabbal Alamin. Na tujalie Rabbal Alamin kwa huruma wako ya Rabbi na utukufu wako ya Allah, tupe nguvu ya Allah tutafute usiku wa makadara, kwa sababu Islam usiku huyu Allah anasema khairun min alfi shahr, wallahi ni bora kuliko miaka 1000 Islam, kuliko miezi 1000 Islam, sawa sawa na miaka 80 ya mwanadamu. Atakayepata usiku wa Islam Akaupata kabisa, akazipata kheri zake Waislamu. Wallahi Mungu anasema ya kwamba Mtume, basi huyu Allah anampa utukufu na ubora, au anampa thawabu sawasawa na mtu aliyofanya ibada ndani ya miaka 83 au 85 Waislamu. Tazama Waislamu, ibada ya siku moja tu Waislamu. Kwa hiyo kina mama, ninakuhusieni wallahi kwa ajili ya Mungu, tujitahidi kuamka usiku na kutafuta usiku, maana usiku wa Islam ni usiku wallahi uliokuwa mzuri, maana ukiupatia wallahi utakuwa umeipata dunia na akhira yako. Ya Allah, tunakuomba Rabbi tujalie kupata usiku wa Lailatul Qadr ya Rabbal Alamin. Ndugu Islam, siku moja mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bi Aisha aliposikia habari na utukufu wa siku 10 hizi za mwisho Islam, akamuuliza mume wake, akamwambia, ya Rasulullah, ewe Rasulullah, nifahamishe ya Rasulullah, inakuwaje ya Rasulullah ikiwa kama nitajaliwa kupata usiku wa makadara ya Rasulullah, nini nikifanya ya Rasulullah? Ndugu Islam, Mwana Aisha anatufahamisha, anambia Mtume, araaita in amilta ya Rasulullah, unaonaje ikiwa kama nitajaliwa nikupata usiku wa makadara ya Rasulullah, je, nini nikifanye katika usiku wa makadara? Manake Aisha anamuuliza mume wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kama nitauvizia kama ilivyokuja mafunzo tarehe 21, tarehe 23, tarehe 25 Islam mpaka tarehe 29, nikatafuta kweli na nikaupata, ewe mume wangu, je, nini nikifanye ewe Rasulullah? Watukufu Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mke wake Aisha radhiallahu anha ya kwamba araaita in amiltu ma aqulu ya Rasulullah, faqala sallama quli, kama utaupata ewe mke wangu, sema, jalia kabisa kuanzia tarehe 20, jalia kabisa kuanzia 21 mpaka ikiwezekanika kumaliza kwa Ramadhani, jalia kabisa maneno yako hata kama ukiupata usiku yawe ni haya, ewe mke wangu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Tazama Islam, huu ni Aisha aliposikia usiku huu Islam ubora wake na utukufu wake, akawa anatamani ayafahamu ni maneno gani ambayo napaswa kuyazungumza, ewe mume wangu, maana kheri zake natamani zipate. Hawa ni viumbe Islam, wallahi maasumina. Madhambi wao waliapa talaka Waislamu, waliyakimbiza kana kwamba madhambi hawa, manake hayana hata muda kwao Waislamu, lakini wanatamani kila jambo la kheri walifahamu ili walifanye Waislamu. Tofauti mimi na wewe ambao Waislamu si ajabu hata kuja hapo Waislamu tumekalia tunayafanya mengi ambayo ni ya kumudhi Allah tabaraka wa taala. Si ajabu Waislamu, mtu amekuja hapa lakini njiani kaja akimsengenya na akimteta mwenzi wake. Si ajabu Waislamu, tumekuja hapa lakini watu tuoneana wivu, twapigana vijicho Waislamu kwa ajili ya biashara ambazo tunazo hapa Waislamu. Si ajabu Waislamu, lakini tazama hawa watu wema, Masha Allah, Allah amewajalia na kheri zifanya usiku na mchana, lakini wanatamani Waislamu inapokuja kheri ingalao na wao wadiriki kuifanya kheri kama Waislamu. Anaambia Rasulullah, nifanye kitu gani ikiwa kama nitaipata usiku wa baraka Waislamu? Tunaambia kwamba ewe mke wangu, sema ya kwamba Allahumma, Allahumma, ewe Mola wangu, innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Allahu akbar.
Takbir, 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 takbir,
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.
takbir.
Allahu akbar.
Ndugu Waislamu, tumsalie Mtume, tumsalie Mtume ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hususan katika siku za mwisho mwisho, siku ambazo Waislamu tunapaswa kabisa tukae chini tumlilie Allah tabaraka wa taala.
Allahumma salli ala sayyidina.
Mama hawa, tumsalie Mtume, dada yangu, Tumswalie Mtume tusikie nini anachosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu mke wake kumwambia, ewe Aisha, utapoupata usiku wa makadara mke wangu, sema ya kwamba Allahumma, ewe Mola wangu, innaka afuun, hakika Allah wewe ni mwingi wa kusamehe. Allahumma innaka afuun tuhibbu al-afwa, Allah wewe ni mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Fa'fu anna, fa'fu anni, nisamehe e Mola wangu. Islam, tazama Islam, tazama hadithi tatu zote zimekuja zikituonesha kwamba Ramadhani Islam kuja kwake ni sababu ya kusamehewa madhambi ya mwanadamu. Na haitoshi, hata usiku wa makadara huyo Waislamu umelenga hususan kwenye nini? Kusamehe madhambi ya mwanadamu. Sasa inakuwaje Waislamu? Inakuwaje ndani ya mwezi wa baraka huyu ambaye Waislamu kuja kwake Ramadhani, wallahi milango yote ya moto hufungwa, milango ya kheri na pepo Allah huifungua, na haitoshi mashaitani wote Allah Rabbul Izzati Jalal huwafunga Waislamu. Kwa sababu gani? Allah hahitaji kumuona mwanadamu katika umma wake huyu akikosa msamaha wake ambao Allah ameudhirisha ndani ya mtukufu wa Ramadhani. Waislamu, tazama Waislamu, sio hilo tu, Mtume atuambia katika hadithi yake nyingine sallallahu alaihi wasallam, hadithi Waislamu amepokea Jabir ibn Abdullah, Allah anasema kwamba qala sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala, hakika Allah tabaraka wa ta'ala, inda kulli fitrin utaqa, kila inapofika wakati wa Islam wa kufuturu, wakati wa kupata futari yako Islam, Allah tabaraka wa ta'ala, kana kwamba Allah anaita malaika anayehusika na vitabu, anayehusika na hazina ya kuwatupa watu motoni. Allah anamwita kwamba malaika, njoo, njoo, leo waja wangu wanafuturu, wameshinda na saumu, wameacha mengi kwa ajili yangu. Mtu mke wake ni halali, lakini ameacha kumgusa mke wake kwa ajili yangu mimi. Ewe malaika, malaika, ninakuomba jina hili na hili na hili na hili kuanzia leo na majina ya Waislamu. Allah alikuwa amekadiria labda baada ya Ramadhani waje kuingia ndani, wakifa watakwenda motoni, lakini Allah tabaraka wa taala kwa kitendo tu cha kufunga saumu Waislamu na kuheshimu mwezi huyu kwa ajili ya Allah Rabbul Izzati Jalal, Allah tabaraka wa taala anakusamehe madhambi yako na peponi Allah anaandika jina lako katika watu wa peponi. Allah anasema Mtume, Allah anafanya majambo haya kila siku Waislamu kwenye muda ya iftari. Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe, anafanya deliberation watu ambao Allah alikuwa ameazimia wataingia motoni, Allah anawanusuru kuwatoa ndani ya moto wa Jahannam na akiwacha uhuru. Kwa sababu gani? Walifunga saumu yake Allah tabarakahu wa taala. Watukufu wa Islam, na anatuambia kwamba wadhalika fi kulli lailatin, na jambo hili Allah analifanya kila siku inayopatikana ndani ya mtukufu wa Ramadhani. Bimaana kuanzia tarehe 1 Allah anafanya hivyo mpaka Ramadhani inapoenda kufanya nini Waislamu, inapoenda kukoma au kuisha Waislamu. Watukufu wa Islam, zote tukitazama hadithi za Waislamu zinalenga ni msamaha wake Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Watukufu wa Islam, ikiwa kama hadithi zote za Waislamu zimelenga msamaha wake Allah tabaraka wa taala, famata yughfaru man la yughfaru fi hadhihi shahr, ni lini Muislamu wewe ambaye uliojaliwa kuipata Ramadhani na takrima zake Waislamu na baraka zake Waislamu na utukufu wote ambao Allah na Mtume walizungumzia Ramadhani, ni lini Muislamu utapata msamaha na hali ya kuwa Ramadhani hukusamehewa? Wapi utapata msamaha Waislamu? Lini utapata msamaha Waislamu na hali ya kuwa Ramadhani ndio mwezi wa msamaha? Shahrun ghufratun, shahrun taubata wal ghufran, mwezi wa toba na msamaha. Ni kweli Waislamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tauba na msamaha. Famata yughfar man la yughfar fi hadha shahr, lini utasamehewa we Muislamu ambaye Hukupata kusameheka ndani ya Ramadhani, lini utapata msamaha wake Allah tabaraka wa taala? Waislamu, hii ndio mada yetu ya leo. Waislamu, umepata Ramadhani, mengi umejikinga kwa ajili.